Yes, mambo yanaendelea kuwa serious kwenye mahusiano ya Wema Sepetu na Whozu. This time palikuwa pana tetesi kwamba Whozu alikuwa na mpango wa kubadilisha dini kwa Muislamu kwa sababu Wema Sepetu ni Muislamu. So basically ni tetesi ambazo zilikuwa tayari zimeshasambaa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuvuma kwamba Wema Sepetu ni mjamzito. Kwenye interview aliyofanyiwa na Raha za Uswahilini ya EFM amezungumza Wema Sepetu. Basically kitu cha kwanza ambacho alikuwa anaulizwa ni kuhusiana na Whozu kubadilisha dini. Akasema kwamba ni kweli hilo jambo lipo na kulikuwa kuna mpango wa Whozu kubadilisha dini, na kuhusu jina gani ambalo atalichukua baada ya kubadilisha dini, Wema Sepetu anasema kwamba Whozu amechagua Othman kwa sababu jina halisi la Whozu ni Oscar, so anaona kama Othman inaendana na jina lake as in Oscar. Kitu kingine ambacho aliulizwa ni kuhusiana na ujauzito. Mnakumbuka one time Wema Sepetu palikuwa pana story ambazo zilisambaa kwamba ni mjamzito, na akasema kwamba akipata ujauzito, as in akipata mimba, hatasema, haitakuwa kitu ambacho ni public, so kitu ambacho atataka kushare na watu wake kwenye mitandao ya kijamii. So hivi karibuni baada ya uvumi kwamba Wema Sepetu is pregnant, ameulizwa kwenye interview aliyofanyiwa na EFM, akasema kwamba sio jambo ambalo yuko tayari kwa sasa kulizungumzia, sio jambo ambalo yuko tayari kwa sasa kujibu kuhusiana na tetesi kwamba ni mjamzito. But anyway, ni miongoni mwa issues ambazo zina trend kuhusiana na Wema Sepetu na Whozu, miongoni mwa couples ambayo inafuatiliwa zaidi kwa sasa hapa Tanzania. Be free kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, unabonyeza option hiyo ya kusubscribe na hiyo kengele kwa ajili ya notification muda wote, bila kusahau unaweza ukatucheki via DM na kwenye comments pia za YouTube kuhusiana na issues gani ambazo ungependa kufahamu, mambo tofauti kwenye maisha na issues zingine kama hizo, ndio issue ambazo sometimes tunakuwa pia tunazifanya. So be free kufanya hivyo kupitia DM ya Instagram ambayo ni @SamMisago, Sam alafu Misago.